Mwanaume na mwanamke ndio wako sawa, ila mume na mke hawako sawa. Usidanganywe na mtu, sio biblical kwamba mume na mke wako sawa. Hatuwezi kuwa sawa. Neno la Mungu linasema mume ni kichwa cha mkewe, halafu mwanaume ni mfano wa utukufu wa Mungu. Mtu ambaye ni mfano wa utukufu wa Mungu, sidhani kama anaweza kuwa sawa nami. Tukiwa kule nje tuko sawa, tukiingia ndani ya nyumba mke na mume hatuwezi kuwa sawa. Ndoa ni mfano wa barabara. Barabara, kila gari linapita upande wake. Ili ajali itokee ni mpaka mmoja ameacha njia yake akapita njia ya mwingine. Ndani ya ndoa kila mtu Mungu amemwagiza kupita njia yake. Mmoja akiacha njia yake ndipo ajali inatokea. Na ajali ya ndoa ni magomvi. Ajali ya ndoa inayoua ni watu kuachana, inayojeruhi ni watu wanagombana tu. Haya ni magari yanatembea barabarani na madereva wanaweza wakasalimiana, hi dear, amani inakuja kabisa na wanatembea bila shida. Haya ni magari yanatembea na mnaweza mkapungiana. Hawa ni mke na mume, wanaweza wakaishi kwa furaha nyumbani bila magomvi, kwa sababu kila mtu anapita njia yake. Njia ya mwanaume inaitwa upendo, upendo, upendo. Njia ya mke ni utii. Nini kimetokea? Nini kimetokea? Kwa nini? Mmoja ameacha njia yake, mwanamke akajitia kiherehere akaenda kwa njia ya upendo. Kumbe njia yake inaitwa nini? Utii. Na unajua Mungu aliyemuumba mwanadamu anajua sana. Anajua kwamba shida ya mwanaume ni kupenda, ndipo akamwambia penda. Shida ya mwanaume ni kupenda, ndio maana Mungu akamwambia penda. Mwanaume akipita kwenye hiyo barabara ya kupenda, si apende tu, apende mpaka mke ajue kwamba ninapendwa na mume wangu. Hakuna ajali itatokea. Kama vile ambavyo magari yanaweza yakaomba, unaweza ukaomba ukaindicate kwamba unaomba upite alafu urudi kwako, hiyo inaruhusiwa. Na wasio madereva hawaelewi kwamba barabarani ile michoro inaeleza kitu. Hata katika ndoa kuna wakati mume anaweza akaomba kupita saiti ya mke wake, anapita ule upande wa kutii ili amani ije. Unakuta mwanamke amepanda, amepanda juu, amepanda. Mume mwema ambaye Yesu anamtawala anashuka ili amani ije, anapita upande wa mkewe wa utii ili amani ije, alafu anarudi tena kwake. Ukiishi namna hiyo kwa kupenda mke wako, amani itakuja. Wanaume, upendo ni ulinzi kwa mke. Mwanamke anayependwa na kujua kwamba napendwa, hata simu ya mume wake hawezi kuichukua na kusoma meseji zenye majina ya kike. Na wanawake wengi hawajui kwamba wanaume siku hizi hawaandiki majina hayo. Anaandika fundi bomba, anaandika garage, na wewe ukisoma unaona nani? Garage. Kumbe hawaandiki kama zamani umuulize, hasa mtu ambaye ana mke anayeuliza uliza. Kwa nini wake wengi wanachukua simu za waume na kusoma message na kuuliza huyu ana ni nani? Ni mwanamke ambaye anaona upendo wa mume wake umepungua. Sasa anatafuta kujua ni nani ameupunguza, ni nani ananyang'anyana naye huu upendo, ni nani anashare naye huu upendo. Lakini kama unampenda mpaka anajua, hana shida na simu, itakaa hapo. Sina shida na simu ya mume wangu, sina shida nayo, kwa sababu nafahamu kwamba ananipenda na nimeridhika kwamba ananipenda. Sina shida na simu yake. Mume, ni agizo la Mungu, sio hiari. Penda mke wako, na kipimo cha upendo anacho mkeo. Wanaume wengi anasema mimi napenda mke wangu, lakini mke wangu mwenyewe ndiye haelewi. La, kipimo anacho yeye. Yeye ndiye anajua kwamba unampenda au la. Na hivyo msikilize yale anayotaka, alafu amani itakuja. Kwa hiyo wanawake, Wanapenda, tunapenda kupendwa, kupendwa mpaka ujue. Mwanamke ukipendwa ni raha, halafu ukipendwa hata unatembea kwa ujasiri. Mwanamke asiyependwa hata akitembea anatembea kwa mashaka. Mwanamke asiyependwa hata akiambiwa mama fulani tuletee hapo somo hili, mimi nasafiri, hajiamini. Mwanamke anayependwa anajiamini. Mwanamume, penda mke wako ili ukuze karama zake na talanta zake.